We have Nay wa Mitego, Raisi wa Kitaa. Rahisi wa Kitaa. That's what I'll teach you guys in Swahili. Raisi wa Kitaa, it basically means president, the street president. Street president, man. Na Nay wa Mitego, I gotta give his credit, man. Huyu jamaa kiukweli ana represent kitaa. Mziki wake mzee ni mziki ambao unapigwa mitaani, ni mziki ambao unaenjoyiwa mitaani. Na Rais wa Kitaa leo, we're right here to do reaction on Nay wa Mitego. Shout out to Nay wa Mitego, man. Tanzania, stand up. It's crazy, man. Within a single day, Harmonize released a song, Nay wa Mitego released a song. Stand up, Tanzania. Stand up, Africa. It's our time right now. Nay wa Mitego, Raisi wa Kitaa. That was in time, guys. Just gonna jump right away na kufanya reaction wa Rahisi wa Kitaa. Let's go. Oh, wow. Okay, guys, that is not just a mask, because the nose, hii sio mask. Inamaanisha maana fulani. Nitawaambia very soon. I love Nay wa Mitego's instrument, man. He always have really nice beats, man. This guy right here, it's a true hip hop. Man.
Niliyesimama mbele yenu sio mbunge, ni msanii. Natumia sanaa kuitetea jamii. Naongea
Oh, natumia sanaa kuitetea jamii.
nikiwa bongo, sijakimbia kama Roma. Mkiniteka mkinifunga, bado dunia itasema. Nani kamwambia mheshimiwa eti
Wow. Hey, hey. Nay.
tumekubali tozo? Hapana, sio Tanzania, labda Zambia au Kongo. Makato ni makubwa, wananchi wanaumia. Hivi ni kwamba hamsikii au ndo mnapuuzia?
Oh my goodness, Nay. Thank you. Thank you for speaking for people, you know what I'm saying?
Mishahara ya wabunge ni jasho la wananchi. Spika, naongea na wewe kwa niaba ya wenye.
Tanzania Halisi right here.
Una wabunge 19 walishafukuzwa na chama Chadema, ina maana hawana chama, ila bado
Uh-huh. Oh man, man, man. Nay wa Mitego, man. Guys, this is basic human right to be able to speak. Shout out to Nay wa Mitego, yo.
nao bungeni na wanapokea mshahara. Hivi unatuchukuliaje? Unatuona bongo lala? Wimbo ulianza taratibu na sasa umepamba moto. Unapendwa na wananchi kwa viongozi kala moto. Katiba
Hey, oh man.
mpya ni sasa, katiba mpya ni sasa. Wanaoimba wananchi pamoja na wanasiasa.
Hey.
Mafuta bei juu, gesi bei juu, kila kitu bei juu.
Hey, hey.
Tatua mwaka huu.
Man, I gotta be honest, man. Even my parents are telling me, man, that things are getting very expensive back home. Shout out to Nay wa Mitego, man.
Imepanda bei, lukutozo pesa wapi nikakope?
Come on.
Nani atusemee semee sisi wanyonge?
Acha niwasemee,
Oh, man. Come on, Nay wa Mitego, man. Raisi wa Kitaa.
Sisi wanyonge.
I have a good respect for this guy right here.
rais wa kitaa
Sukari imepanda bei, lukutozo pesa wapi nikakope?
wapiga kope
Buku mbili wameikata chombo mikokote.
niko kote.
Hey.
Sisi wanyonge.
Ni rais wa kitaa,
Oh, man, this bang right here, man. Shout out to Nay wa Mitego, man.
sijite wanyonge pana na kataa. Mimi ni mmoja kati ya waliosema unaupiga mwingi, na hisi una makocha wengi watakukosesha ushindi. Nilikwambia hawakupendi, wamesha kuingiza kingi, wanakitaka hicho kitu na tamaa hao madingi. Hey.
Oh, my goodness. Hey, my goodness. This is raw right here.
Wapi na wapi, nchi ya wapi?
Mm-hmm.
Pangaja nalipa kodi na tozo ya jengo.
Woo.
Huu ni wizi na mnaiba bila kutumia akili.
Come on. Woo. Uh-huh.
Nane na washauri, mnajichimbia kaburi. Uchumi
People are talking. People are talking.
ukuwe kwenu kwa wananchi sifuri.
Come on.
Si kwa zigandi, ni swala tu la muda. Acha iendelee kunyesha tuone panapovuja.
Oh. Man.
Ya wanangu, korona kweli ipo.
Hey.
Na wa mikono
Oh. What up, eh? Corona kweli.
vaa barakoa kwenye mkusanyiko.
Come on.
Nchi na mambo hii yataka moyo kuwa mpinzani. Yani unabambikiwa kesi na unasota gerezani. Najenga mimba za chuki, mjifunzi kwa majirani. Bunge lenyewe chama kimoja,
Oh, man. Wow, Nay wa Mitego, man. I respect this guy.
mfute tu pinzani, mbaki wenyewe tusitafute mchawi nani. Sukari imepanda bei, lukutozo pesa wapiga kope.
Sukari imepanda bei, lukutozo pesa wapi nikakope? Nani atusemee semee sisi wanyonge?
Acha
Oh, man, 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 man. This is too sad, man. I mean, Magufuli, man, is leaving and then all the things are going up. Man, this is...
niwasemee, Wa kitaa
Sukari imepanda bei, kutoza pesa wapi nikakope?
wapi kakope
Huku mbili yangu wameikata chombo ni kokote.
Shout out to Nay wa Mitego, man. I love this guy right here. I love you, man.
kokote. Yeah.
Woo! Ah. Hey. Hey. Hey.
Sisi wanyonge sisi wa sisi wa sisi wa
Man, come on, man, guys. Share this song right here. I'm going to share on my Instagram this song right now.
sisi wanyonge sisi wa.
Hizi tozo bab kubwa bab kubwa, au sio wanangu? Sema bab kubwa. Hizi tozo bab kubwa bab kubwa, au sio wanangu? Sema bab kubwa.
Bab Kubwa. Come on, man. God will protect you, Nay wa Mitego.
Tanzania aka Tozonia.
Tanzania.
Nyie watoza ushuru mtatua. Nawasikia mnanong'ona kwamba eti tutazoea, watazoea hizi tozo. Acheni hizo.
Acheni hizo.
Tunapenda kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo, lakini hizi zinatuumiza.
Man, I imagine, man, if Magufuli was here, man. I want you to take a moment if Magufuli was here. No hard feelings. If he was here, man, this is what he will be saying. Kwamba mimi ni rais wa wanyonge. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mnaongeza tozo? Kwa nini mnaongeza tozo kwa wananchi wanyonge? Kwa nini mnaongeza tozo kwa wananchi wanyonge? Hivyo ndivyo Magufuli atakavyosema angekuwepo yuko hai. Na alipokuwepo hai hatukumuelewa. Hatukumuelewa. Wengi walimchukia, wengi walimsema, lakini alikuwa anawatetea wanyonge. Nilikuwa nasikiliza pia BBC Swahili interview ya Mheshimiwa Rais aliyofanya na Kikeke. Kabisa rais mwenyewe alisema kwamba hii tozo wananchi wameikubali. Kitu ambacho si sahihi kwa sababu hakuna mtu ambaye ameikubali. Mimi nasikia watu wanazungumza, nasikia watu wanazungumza na mimi huku na huku wanalalamika kwamba bwana hizi tozo, ila hawataki kuzungumza. Sasa mtu kama huyu Nay wa Mitego akizungumza, hii ni haki, yani ni haki ya kila mtu mwananchi kuzungumza kila anachofikiria. Sana sana usivunje sheria, ila ni haki yako kusema mawazo yako. Nay amesema mawazo yake haya wazi kabisa, ni haki. Na nimshukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema kwamba watu wazungumze, kwa sababu unapozungumza unaweza ukaangalia ukasikiliza ukaona kwamba hii ni sawa. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu watu wazungumze. Na watu, mimi nasema Watanzania zungumzeni. Yeye namshukuru sana rais wa sasa sana kwamba tunaweza tukazungumza. It's a good thing. Shout out to Nay wa Mitego, man. I'm going to comment in this song right now. Guys, I really appreciate, man. Shout out to Nay. In Tanzania tunahitaji watu tutakaosimama na kuzungumza bila uoga kama Nay wa Mitego anachofanya. You know what I'm saying? Kwa hiyo we need that, tunahitaji hiyo. Na huu ndio uzalendo wa kweli, kuwasimamia wananchi wanyonge, watu wa hali ya chini kabisa. Shout out to Nay wa Mitego, y'all. Guys, I'm out of here today. Don't forget to subscribe. I love you. And let's speak it out, man, because it's a basic human right to speak.